Your Excellency, Mayor, Leader wa Majority, waheshimiwa wote, waheshimiwa MCAs na wanakiambu wote, God is good and all the time. Wakabete mko? Hebu simameni waone. Mko chonjo? Mko chonjo? Tuko kwa serikali ndani kabisa. Asanti sana. Tuna mheshimiwa MCA ambaye ako pamoja nasi. Nafikiri ni vizuri pia nimpe na fursa hii aweze kuwa wave. Huyo ni wa kutoka Kabete, ward yetu ya Gitaru. Your Excellency, niruhusu kwanza nianze na kukushukuru. Ukweli ni kwamba tangu tuchague hii serikali miaka 2.5 imepita, na hawa watu unaona hapa hawajawahi kuja siku nyingine tangu tuchukue hii serikali. Ni kweli si kweli? Nataka nikushukuru kwa sababu umekubali kufungua ile milango. Umetuonyesha kwamba hii nyumba tukitaka kutembea milango iko wazi. Kwa hivyo pokea shukrani zetu sisi kama wanakiambu. Jambo la pili, nataka nishukuru His Excellency the President kupitia pia na uongozi wako pia, kwa sababu huko kwetu Kabete tumepata soko 4 na zinaendelea kufanyiwa kazi. Ukweli ni kwamba na kuomba utupe ya Wangige pia ifanyiwe kazi. Nataka pia nikushukuru Your Excellency kwa sababu kupitia serikali tumepata madarasa ya grade 9. Kabete tayari madarasa 40 yameweza kujengwa na yako tayari, na tulikuwa huko na CS kuyafungua. Nataka nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo serikali inafanya. Nataka pia nikushukuru kwa sababu kupitia KeRRA sisi kama wabunge tunapata pesa yetu kwa wakati na barabara zinazidi kutengenezwa. Kwa hivyo barabara zetu za Kabro zinaendelea kutengenezwa. Pia kupitia Kenha tunaomba barabara ambazo zimebaki kama ya Gathega iweze kutengenezwa na hizo pending bill iweze kulipwa. Your Excellency, vile Korori amesema mheshimiwa, ni kwamba serikali ambayo ilipita hiyo ya kitambo iliacha madeni mengi. Kuna watu wengi wetu waliacha hawajalipwa wa Western Bypass compensation yao. Nikimaliza Your Excellency, niseme hivi. Ithuĩ a Kiambu tugaga ũrutagwo nĩ kĩ? Ũrutagwo nĩ kĩ? Sisi wa Kiambu tunapenda kazi. Na ukweli ni kwamba 2027 tutaangalia kazi. Na ndio maana hawa watu wanakupenda na wamekuja hapa siku ya leo kwa sababu umewaita kwa sababu ya kazi. Nikimaliza niseme Kikuyu Gĩkũyũ gitũ kiugaga ngi njũgĩ ĩkuagĩra kĩ? Ngi njũgĩ ĩkuagĩra kĩ? Ngi njũgĩ ĩkuagĩra nyama-inĩ. Sisi tutabaki kwa nyama, tutabaki kwa serikali, hatutakubali kwenda kukufia kwa choo. Mungu aweze kuwabariki.